Jamii ya Digo Chirau Ali Mwakwere ameitaka serikali kupitia halmashauri ya barabara kuu nchini KeNHA na kamati inayosimamia mradi wa ujenzi wa barabara ya Kwale Kinango kuhusisha wazee wa Kaya Kwale. Mwakwere amedai kuwa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 17 inapitia katika sehemu ya msitu wa Kaya Kwale ambayo anahofia huenda ikaharibiwa endapo mkandarasi wa mradi huo atatoka nje ya ramani. Mwakwere ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Matuga amewataka viongozi wa Kwale kutoingiza siasa kwenye swala hili, akisema kuwa wazee wa Kaya wanaunga mkono ujenzi wa barabara hiyo ya lami ila wanataka ufanywe kwa makini.
Nakala ni ya Sakarao.
Twaunga mkono kujengwa kwa barabara, lakini hatukuhusishwa kwa jambo hilo kutoka mwanzo, kwa sababu road reserve ipo, twaijua. Kando ya road reserve ile ambayo haijawekwa lami ni mali ya Kaya, ni mali ya KWS, ni mali ya forest, na iko kwenye sheria ya Kenya, kwenye legal notices. Gazette notice asema wazi wazi kuwa ile msitu ni Kaya Kwale. Tena gazette notice yataja mapu iliyopo na mapu yenyewe ndio hii ambayo ni Kaya Kwale, ndio ambayo iko describe kwenye ile gazette notice. Waende wakachukue from Survey of Kenya na pia wasome ile gazette notice. Sikupayuka tu kusema kuwa Mwakwere azuia barabara. Hatuzuii barabara kujengwa, hata iliyopo iliidhinishwa na babu zetu. Ndivyo sivyo? Ndio. Hii twaikubali, lakini ukiondoka ile road reserve ya zamani umeingia kwa ardhi ya wenyewe. Wenyewe ndio sisi pamoja na KWS na Forest Department. Na kuna mambo kwengine hakuguswi, hata kuna nyumba ukuta onekana pale. Nilienda kwa County Commissioner Kinango kwambia ule usiguswe.